Sumbawanga wampa tahadhari Zuchu, ambapo anasema ukifanya kama ulivyofanya Mbeya utaondoka na mguu mmoja stejini. Design kama kitendo cha Zuchu kuwaonyesha kidole cha kati mashabiki wa Mbeya ambayo ni ishara ya tusi hakikuchukuliwa vizuri si tu kwa Waisa bali hadi maeneo ya jirani ambako Wasafi Festival inaendelea kusimika mizizi ya burudani. Naizungumzia Sumbawanga ambayo ndiyo iko kwenye next button. Baadhi ya watu ambao wameuvaa uhusika wa eneo hilo kupitia ukurasa wa Wasafi TV baada ya kumposti Zuchu kama miongoni mwa wasanii watumbuizaji wa Wasafi Festival Sumbawanga, wamemtahadharisha msanii huyo kubehave anapokuwa stejini akileta mambo meusi kama alivyo kwa Mbeya, basi hawatosita kurudia alichokifanyiwa Green City. Maneno kama 500 tena ndiyo kitu watu hawapendi kuyasikia kutoka kwa mastaa hao, yani maneno ambayo wanazungumza wasanii kama mitano tena ndiyo maneno ambayo wengi hawataki kuyasikia. Hii imekuja baada ya msanii Zuchu kuweza kurushiwa makopo, mawe pamoja na mchanga wakati yupo kwenye stage ya Wasafi Festival Mbeya, ambapo aliweza kurushiwa mawe, makopo pamoja na mchanga baada ya sintofahamu iliyotokea baina ya Zuchu pamoja na mashabiki wa Mbeya, ambapo kwa mjibu wa taarifa ambazo zinasema kwamba Zuchu alianza kwa kuwadai kwamba wasanii hao aliwaonyeshia kidole cha kati ambacho ni ishara ya matusi, na ndipo ambapo wakakasirika kwa kudai kwamba amewatukana na hajaonyesha tabia nzuri stejini, huku wengi wakiwa wanakemea kitendo hicho cha watu kumrushia mawe wasanii stejini. Basi Sumbawanga ndipo amempa onyo Zuchu kwamba sijaribu kuonyesha kidole cha kati, kwa kuwa akionyesha kidole cha kati wataruka naye hapo hapo stejini na ataondoka na mguu mmoja. Hapo aliweza kutoa maoni yao kwenye ukurasa wa Wasafi baada ya kutambulishwa kama msanii ambaye atatumbuiza kwenye Wasafi Festival Sumbawanga.